Mtazamaji wangu wa Quiz TV, ni wakati mwingine tena nasema karibuni. Leo nimefika katika stage ya wakazi wa Kilgoris ambamo unavyoona hapa hivi kando yangu kuna jamaa anaitwa Aaron. Eh? Mtazamaji, ningependa nimuulize mawili matatu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Kristo ambaye mtazamaji nakwambia kwamba sio virahisi kufika penye yako. Kwa hivyo nakwambia penye huko usisoge, kaa hapo hapo, tupe macho na masikio na tuone venye hali itaenda. Asante. Ah, brother, mambo vipi?
Salama ndugu yangu.
Babu, umekula lunch kweli au una sauti bana? Uko namna gani?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Yeah.
Amekuwa mwaminifu tangu asubuhi mpaka wakati huu, ninashukuru sana. Karibu.
Sasa turudi nyuma. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Haron Oyeko, jina ya usanii ni Omoterere.
Ati Omoterere, Omoterere inamaanisha nini?
Kitu ambacho ni smooth.
Kitu ambacho ni smooth ama kitu ambacho inateresa. Kwa hivyo wewe venye, kwa hivyo ni kitu smooth kitu. Mtazamaji wangu nikwambie jamani, ni funny tu, ako na ucomedy ndani yake, lakini ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa brother, tumesikia nyimbo zako zimefuma zaidi, ndio tukasema ya kwamba ni vyema tukutafute ama tukrocate, tujue eneo lako la kupatikana ni wapi, ambalo tukaweza kufanya interview moja mbili tatu, na hapa hivi ndio tumekupata. Sasa bro, kazi yako huwa ni gani?
Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kufika kwenu. Kazi yangu hasa ni kazi ya mkokoteni, pia ni mwendeshaji bodaboda katika eneo la mji wa Kilgoris. Hapa ndipo tulipo. So nashukuru kwa kufika kwenu na karibu sana.
Kwa hivyo hapa penye uko, tusema hapa penye tu uko, hapa ndio penye kazi yako ipo,
Hapa ndio ninapofanyia kazi.
na pia unaendesha mkokoteni.
Pia ninafanya kazi ya mkokoteni hapa mji wa Kilgoris, sokoni pale, nabeba maji na hiyo mkokoteni kupelekea makastoma, ndiposa nikaweze kuyakimu mahitaji ama riziki yangu.
Na sasa kaka, nikuulize Mr. Omoterere, je, una familia ama uko peke yako jinsi ulivyo?
Nina familia, mke mmoja na watoto wawili, mmoja wa kiume, mwingine wa kike.
Na sasa kaka, nikuulize, kulingana na venye hii kazi ipo, ni vipi iliwezekana mpaka ikafikia mahali wewe umekuwa mwimbaji? Ni kibaji ama ni nini ilikuwa? Ilikuwaje mpaka kufikia mahali unaanza kuimba ukafanya vitu kama hizo?
Tangia nilipokuwa mtoto nimekuwa na ndoto ya kumfanyia Mungu kazi. So ni kitu ambacho kimekuwa katika, ni kipaji ambayo Mungu amenipa. Sababu tangu nikiwa mtoto nimekuwa nikisema kwamba nitakuwa mwimbaji, nitamfanyia Mungu kazi, iwe katika hali ngumu, iwe ni katika hali ya mapato mazuri, nitajitoa kumfanyia Mungu kazi.
Na brother, kuna huu wimbo ambao umetufanya sisi wana Quiz TV tukakutafuta. Huu wimbo ilikuwa inasema aje? Hii wimbo inaimba Yesu tanga mwanya bantu.
Yesu tanga mwanya.
Sasa hiyo wimbo, hebu tazama, hebu ambia watazamaji hiyo wimbo inamaanisha nini? Yesu tanga mwanya bantu inamaanisha nini?
Mpendwa wa msikilizaji, mtazamaji wangu, huu wimbo ni wimbo ambaye nilipokuwa katika usingizi wangu, wimbo kanijia tu, inasema kwamba Yesu tanga mwanya bantu. Kwa translation nyingine inasema kwamba Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu atakusaidia leo, kesho tena aende kukusema kwa watu kwamba kama sio mimi Aaron angefika pale, kama sio mimi huyu angefika mahali yako sahihi. Ndio maana nikaimba wimbo kama huu unasema kwamba Yesu tanga mwanya bantu, yaani Mungu si kama mwanadamu.
Asante sana bro. Hiyo wimbo wakati tulisikia kweli ni wimbo ambayo imefuma zaidi, ni wimbo ambayo ina kibali. Sasa nikuulize, huu wimbo je, umefanikiwa kuifanya video au namna gani? Kwa maana watazamaji labda watasataka kutafuta wimbo, umefanyia video au vipi?
Kwa sababu mapato yako chini, ni kufanya audio ilikuwa ni vigumu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu niliweza kusanya 20 20 ya mkokoteni, nikiongozea ya bodaboda, nikaenda nikafanya audio. So ndio ninatarajia kufanya video yangu, na nashukuru Mungu kwamba yule ambaye alinifanikisha nikaweza kufanya audio atanisaidia pia kufanya video shooting.
Na sasa bro, nikuulize, hebu niambie ama ambia mtazamaji, ni changamoto zipi zile ambazo umepitia katika maisha yako, challenges gani ambazo umepitia hadi kufika penye uko hivi? Kwa maana umesema wewe ni mtu mwenye una struggle sana kupata kipato ama kupata mahitaji.
Ni changamoto zipi zile ambazo umepitia utaelezea mtazamaji?
Kwa hivyo mtazamaji wangu, nakushukuru sana kwa kunitazama. Ningependa nikaweze kusimulia maisha yangu jinsi ambavyo nimeweza kumea kutoka chini. Nilianza kujitegemea kama kijana nikiwa darasa la 5. Pia nikaanza kujiasolia mimi mwenyewe nikijifundisha shuleni. Si kwamba sikuwa na wazazi. Wazazi wangu kipato chao kilikuwa ni cha chini zaidi. So ndio maana nikaona ni vizuri nikaweze kujitegemea ndiposa niweze kumaliza masomo yangu. Nimekuwa nikisukuma mkokoteni, napeleka shule, napeleka hata shilingi 30 shuleni,
School fees unachukua 30 bob.
30 shillings. Mwalimu anashika ile pesa, anakugonga naye kwa macho, unarudi nyumbani. Ama mwalimu anakupea punishment ya kung'oa kisiki kwa sababu hujafanya nini? Hujafanikiwa kupeleka karo ya shule. Kwa hivyo wapendwa, sikukufa moyo. Nashukuru Mungu kwa sababu alizidi kunipa nguvu na tumaini kwamba nitamaliza masomo yangu. Kwa hivyo wapendwa, nimekuwa ni changamoto katika hili eneo la Kilgoris, nikisukuma mkokoteni hapa na pale, unabebea wapendwa wengine mizigo, mwingine anakuambia hana pesa, wengine wanaenda na pesa hawakulipi kwa sababu ya ile kutelekezwa, yani kuonekana kwamba wewe haufai kuwa kitu. So lakini si kufa moyo. Kwa hivyo mpendwa, unaponisikiza ama unaposikia historia yangu, historia yangu imekuwa chinzi hivyo hivyo, lakini sijafa moyo. Nataka nikutie moyo kwamba usife moyo, kwamba umekata tamaa na maisha, usikate tamaa, bado tumaini lipo. Tumaini lipo kwa Bwana. Kwa hivyo ndugu yangu ama mama yangu, baba yangu unayenitazama masaa haya na wakati huu, nataka nikutie moyo kwamba Mungu anasema katika maandiko matakatifu kwamba njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kupitia hilo tumaini, nilipokuwa nasoma maandiko iliweza kunitia moyo na kunipa nguvu zaidi. Ndio maana sikukata tamaa, na mahali nimefikia saa hii hakika sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa ajili ya neema na kibali kutoka kwa Mungu.
Asante sana ndugu. Naona una hadithi kweli ya uchungu zaidi, pia ni hadithi ya kutia watu moyo. Na sasa nikuulize kumalizia tu. Katika hii kazi yako ya kupata riziki ama kupata mapato, hii kazi yako ya kuendesha pikipiki, ya kusukuma mkokoteni, vipi hali maisha ikoaje? Hiyo kazi ikoaje? Hali ikoje? Hebu labda kumalizia tu.
Mpendwa, maisha sio rahisi. Nimekuja kugundua kwamba kwa kila kazi lazima ujitoe. Kwa kila kazi lazima uweze kujituma, ndiposa ukaweze kuyakimu mahitaji ya maisha yako. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, maisha ni magumu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu amenipa nguvu. Amenipa nguvu zaidi. Napopita hapa na pale, Mungu amenipa marafiki, lakini amenipa marafiki wa kiwango ambacho ni kama changu. Natamani kwamba Mungu aweze kunipa marafiki wa kiwango cha juu, nami nikaweza kutembea kama watu wengine, nitoke kwa mkokoteni nisonge hata kwa gari. Lakini naamini kwamba siku yangu itakapofika nitaendesha gari. Tofauti tu ni muda. Muda, hata ukiona mwenzako akiwa na gari usikufe kinyongo. Shukuru Mungu kwa sababu yake. Kwa sababu gani? Muda wake ulipofika aliweza kufanya nini? Kupata gari. Na mimi naendelea kujitia moyo na kujitia nguvu kwamba wakati wangu utakapofika nitaweza kuendesha gari. Ndio maana nikaweza kusema kwamba katika nyimbo nimeimba ni nyingi wapendwa. Kuna nyimbo nimeimba kwamba shida nimepitia ni nyingi. Kuna mwingine nimeimba kwamba safari hii peke yangu sitaweza, Mungu atakaponishika mkono nitaweza. Kwa hivyo wapendwa, huu wimbo ambao umeenea zaidi, ambayo inasema kwamba Yesu tanga mwanyabanto, inamaanisha kwamba Mungu si kama mwanadamu. Kwa basi tunaposikiza wimbo huu una message fulani kwamba mwanadamu ataweza kukusaidia leo na mwisho aende kukusema kwamba hiyo familia ilikuwa ni familia tata zaidi, familia ambayo ilikuwa inajiweza. Kama sio mimi, hakika hiyo familia ingekuwa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata jamii yetu ni jamii ya chini zaidi, jamii ambaye hata kukula kwa nyumba ni shida, kupata wazazi wangu itabidi nijikaze zaidi, wazazi wangu wakule, mandugu zangu waende shule.
Kwa hivyo tuseme kwa familia yenu wewe ndio chicho ama wewe ndio wanatasamia kama familia.
Mambo kama mimi ndio tegemeo,
Na kwenyu wewe ni msaliwa wa namba ngapi?
mimi ndio msaliwa wa kwanza.
Wewe ndio msaliwa wa kwanza. Kwa hivyo kazi yako ya kuendesha pikipiki ama ya kusukuma mkokoteni ndio kazi unayofanya ili familia yako ama na wazazi wako wakapate kipato cha kula jioni.
Ni kweli hiyo ndio kazi naifanya, ndio wazazi wangu wapate kulipa hata nyumba, wapate chakula kizuri, wapate malazi ya kutumia, na ama ndugu zangu wapate kusoma vizuri. Hiyo ndio kazi ninafanya, na jamii yangu pia iwe katika hali ambayo ni hali nzuri.
Na sasa mwana Omoterere, fenye umesema unaitwa Omoterere. Nikuulize kwa kumalizia tu, kwa maana naona muda pia unatupa kisogo. Hizi nyimbo zako, labda mtazamaji mwenye ako huko labda akitaka kukupata ama anataka kupata nyimbo zako, je, kupatikana kwako ni kwa njia gani? Unapatikana wapi na wapi?
Mpendwa, cha kwanza kabisa nashukuru sana. Ukitaka kupata nyimbo zangu utaenda kwa mtandao kwa njia ya YouTube, utasearch jina Haron Omoterere, utapata nyimbo zangu pale, na naamini kwamba Mungu aliyenipa neema na kibali, utakaposikiza hizo nyimbo utabarikiwa na utainuliwa kutoka kiwango uliko kwenda kiwango kingine.
Asante. Na labda sasa, kwa maana kuna watazamaji pia labda wataweza kukualika kwa kanisa yao ama kwa mikutano ama kwa sherehe yote ile. Hebu naomba tu uweze kupeana namba yako ya simu kwa mtandao, namba yako ya simu, alafu ndio mtu kama atataka kukutafuta itakuwa virahisi tu.
Asante sana. Nambari yangu ya simu ni 0797 592 375. Nitarudia 0797 592 375. Ukipiga hiyo namba utaweza kunipata wakati wowote ule. Mimi niko tayari kufanyia Mungu kazi.
Na kwa mfano mtu akiweka hela zake, jina inaleta hapo ni jina gani?
Jina italeta Haron Oyeko Oigo.
Aaron Oyeko Oigo. Hayo ndio majina ambayo hiyo simu italeta. Mtazamaji, hiyo ndio namba ya mwimbaji mwenzetu ambao umeisikia tumeikalili. Kwa hivyo ukitaka kumtafuta tu tumia hiyo namba na utampata na hali itakuwa sambamba kabisa. Kwa hivyo sasa mtazamaji, tukimalizia tunaomba ni mkabidhi mwenzetu Aaron atuguzie wimbo tu yenye nasema kwamba Mungu si mwanadamu, sivyo? Yaani atuguzie tu kidogo tu, ndio unajua ni vigumu watu wengine kuamini ya kwamba je, wimbo ni wako, lakini akiguza hivyo na ukienda huku kuisikiza utasema kweli ni wake. Hebu mwimbaji guza kidogo tu.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Yesu tanga mwanya banto, tanga mwanya banto, Yesu tanga mwanya banto. Oh, tata tanga mwanya banto, tanga mwanya banto, tata tanga mwanya banto. Oh, asante.
Asante sana mtazamaji wangu wa Quiz TV, nilivyokuambia ni kwamba ndugu yetu Aaron hapa tumempata na tumefanya mahojiano 1 2 3, na umesikia hivyo ndivyo amesema na hali ndivyo ilivyo. Kwa hivyo katika hii maisha usikate tamaa. Umesikia venye ndugu yetu amesema yale anayoyapitia ni magumu. Kufika mpaka penye hako sasa hivi sio mchezo, sio yule wa kukata tamaa. Ameng'ang'ana na Mungu, amesimama na yeye hadi ukiona hizo nyimbo zake mtazamaji, ama ukisikia nyimbo zake kweli ni nyimbo ambazo zina uguzo, zina ufuto fulani. Kwa hivyo mtazamaji wangu nakwambia kwamba ingia kule YouTube, andika jina lenye amesema hapo na msaidie kusubscribe, kucomment, kushare na kulike, na Mungu atakubariki. Kwa hivyo mtazamaji, nikuulize tu kumalizia, utasambia nini watazamaji wako? La mwisho tu ndio tumalize.
Ningependa saa zaidi kupea waimbaji wenzangu moyo kwamba kuna waimbaji ambayo wana moyo wa kumfanyia Mungu kazi, lakini wamekosa mtu wa kuwashika mkono. Ningependa kukuambia kwamba ndugu yangu, usife moyo. Hata mimi nilianza kama mchezo, lakini imeanza kunipa matumaini kwamba hata mimi ninaweza. Kwa hivyo utakapopiga hiyo namba ya simu ambayo nimeweza kuambia pale, ikiwa wewe ni mwimbaji, nipigie simu, nitakupea mwelekezo kamili jinsi ambavyo na mimi niliweza kufanya nini, kuanza kutoa nyimbo zangu. Piga tu hiyo namba na mambo yatakuwa vizuri.
Asante sana mtazamaji wangu, nashukuru, nasema shalom shalom. Wacha Mungu akutie nguvu na wacha Mungu akubariki tunapoendelea hii kazi, na hali itakuwa sambamba. Ni mimi wako Lexi, shalom.